Habari yako?
Nzuri.
Nzuri. Ya kazi tunaona hali ya hewa haieleweki kama hivi.
Kweli hali ya hewa haieleweki, ndo kama hivi yakaeka, maji yanasumbua kidogo tu, mvua zikinyesha mafuriko ndo kama hivyo. Kwa hapa tuko tunaomba labda kama serikali cha kutusaidia kwamba mitaro tu iongezeke, kwa sababu kama mtaa huu, yani mtaro ndo huu mmoja tu, yani ndo unapitisha maji. Kwa hiyo ukijaa huu ndo basi tena.
Maana kama mtaro huu ukijaa maji tayari yakuwa anashafikisha na huko pembeni.
Yani ukishajaa huyu ndo basi. Na maana kwamba paka yapungue kule mto Msimbazi yapite, basi ndo baadaye yakisha yanakuja hivi ndo yanapita.
Ina maana kwa hali ilivyo sasa, hii ni mvua ambayo imenyesha kwa muda gani?
Kwa hapa mwaka ulivyoanza labda kidogo, yani kiufupi kwamba haijakatika katika, yani toka mwaka ulivyoanza mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi bado inanyesha.
Inanyesha sana. Nataka kujua ina maana hii ni mvua ya jana tu au toka siku za nyuma bado maji yalikuwepo yanazidi kuongezeka?
Yani toka siku za nyuma huko maji yalikuwepo, yani sio jana wala juzi, toka siku za nyuma huko ndo kama hivyo.
Ina maana wakazi wa maeneo haya wanaishije sasa? Maana ni kana ni maji yanajaa bwawa kabisa.
Yani hivyo hivyo wanaishi kiuzoefu kwamba maji yakija itabidi kwamba kidogo mnayapisha, yakisha kwamba pungua mnarudi tena mnayatoa, maisha yanaendelea.
Yaani iko kupisha kwamba unaondoa vitu vyako vyote ndani.
Yani same time kwamba wengine hata kwa kuweka vitu vyao unakuta hamna. Kwa hiyo itabidi tu aviache mle mle, maji yakipungua basi ndio ndo wanakuja kama kuvisafisha na visafisha hivyo hivyo, wanatoa maji, maisha yanaendelea.
Na swala la huo mfereji mkubwa ambao unapitisha maji, unatamani kuiambia nini serikali?
Yani hapa serikali yani cha kufanya kwamba kama hii mifereji kwamba angalau ingekuwa hata minne, yani mtaa huu hata mitano, kwamba kidogo inakuwa ina save kupitisha maji kwa haraka.
Sasa naamini kwamba mifereji ikiwa mingi, maji yanayopita kwa wingi yatakuwa ni maji taka. Ulinzi juu ya maji taka na watoto, ulinzi umekaje?
Yani ulinzi hapa kiujumla hamna. Yani kwamba tu ni ile Mungu nisaidie. Lakini kusema hapa kuna ulinzi kwamba maji machafu si kuangalia watoto hamna, ndio hivyo tu.
Mshawahi ilifikisha hili kwa serikali za mitaa?
Sijajua kwa mimi labda kwa mjumbe. Sasa sijajua labda kwa mjumbe, lakini kama raia wananchi nafikiri sijajua.
Serikali inasemaje kuhusiana na hali hiyo?
Ndio hatujajua inasemaje, kwa sababu sisi wapangaji kama sisi ni wapangaji, lakini ukija huku mtu mwenye nyumba hakwambii kama huku kuna ingia maji. Anachukua pesa dalali, anachukua 35,000 na wewe mwenyewe mwenye nyumba 35. Unakaa unasema nyumba hii safi, kumbe inaingia maji. Ndio mtihani uliotukuta wiki hii yote hii.
Na vipi kuhusu viongozi wa serikali za mitaa?
Sisi kama sisi hapa tumeingia karibuni tu mwezi huu wa kumi na ngapi? Mwezi wa pili mimi ndo nimeingia hapa. Sasa sijui viongozi wao wanasemaje, hatuelewi. Sisi ni wapangaji tu.
Na wewe unatamani kama nini, unaiambia nini serikali kuhusiana na janga hili mnalopitia?
Watusaidie tu kwa janga hili linalotutokea, sisi ni wapangaji. Umeona, watusaidie, watuone kama mimi naumwa, mgonjwa, kila wakati kubebwa kuja huku kanisani ndio tunakokaa tukasaidiwa. Yakimalizika maji unapiga deki migongo inauma nini, unarudishwa tena. Umeona hivyo? Sasa serikali watuangalie sisi tusokuwa na majumba. Manake uwezo wa kujenga hatuna. Kama sisi tulijenga kule Suna Magomeni, lakini amevunja. Umeona, akasema oh, maji maji mabondeni, akaja akavunja. Lakini amevunja mpaka leo hakuna msaada wowote wa kulipwa wala nini, kule chini kabisa kule.
Na mlishawahi kuahidiwa kama mtakuja kulipwa?
Wamewahi kusema,
lakini mpaka wamekuja kubomoa mpaka leo hamjawahi kulipwa Na maana uzembe upo serikalini.
na kitu. Umeona hivyo mama?
Na maana bado sana mnahitaji kwamba msaada serikali wasaidie.
Kama hivi hapa unakaa kutwa ili kanisa la watu utapika?
Hapana.
Inabidi ukanunue chakula. Huwezi kupika sufuria kanisa ili uje uweke mavyungu, uweke mandoo, uoge, itawezekana? Tunakaa na uchafu. Tunalala na uchafu, tunaamka na uchafu, chakula tukanunue magengeni tuje hapa.
Mungu awatie nguvu. Asante mama. Serikali ishawahi kuahidi chochote,
Mara nyingi huwa mbunge wetu anakujaga anaweka mkutano hapa sema mwaka huu itakuwa mafuriko itakuwa historia.
lakini kila mwaka bado yanaendelea.
Bado yapo.
Kwa upande wako wewe, ni mtu ambaye umeishi muda mrefu sana maeneo haya, unahisi chanzo cha haya mafuriko ni nini ukiachana na mvua? Kwa sababu kama mfereji wa kupitisha maji tunao pale, ukiachana na mvua kuwa kubwa kunyesha, chanzo kingine kinachosababisha mafuriko maji mpaka kasogea huko majumbani ni nini?
Chanzo kikubwa sasa hivi wameweka kifusi chao pale, wanaita nini, kama moja ilikuwa ipo nyingine imeondoka. Karibu mama, inaitwa imemaliza ikaondoka. Akaja mwingine, yani gogolo akaja akaondoa kile kifusi chake. Sasa hivi tena amekuja mwingine, kama umepita pale mbele utapaona na ameweka kabisa bango kwamba Oscar nini, si Osaka, not Oscar, Osaka.
Kuna kifusi.
Kwa hiyo alafu kingine kikubwa kabisa ni daraja lile. Lile daraja lile sio kama daraja, ni kama kalavati pamoja na daraja, maana lina mapatition mpaka milango minane. Ukienda utahesabu milango minane ipo pale. Kwa hiyo matakataka yanapotoka huko juu yanatoka Vingunguti, Buguruni, Pugu huko Kisarawe, ya matakataka miti imeng'oka nini inakuja yanakwama pale. Kwa hiyo kikwama pale, maji yakija yanashindwa kupenya, yanarudi kwetu.
Na kifusi kile kilichowekwa pale, yani wale wameweka kifusi kwa ajili ya shughuli gani kubwa?
Wale wanajengea barabara
Barabara. Ina maana ni barabara zilizopo hizo pembeni ya jiji.
hizo katika kama hapa Shamba na Ilala hapo ndo wanaweka pale, ndo wanachanganyia nini yao kama liso yao.
Na tunaona kama maeneo ya Buguruni kuna sehemu mwisho daraja nini mfereji umejengwa. Sasa ni kwa nini huku huo mfereji haujakarabatiwa mpaka mwisho?
Sasa hiyo hatuwezi kujua, maana kwa tunaambiwa bana mfereji utajengwa, walianza kuja kujenga, wakajenga makaka magabili yao, lakini nafikiri labda yule injinia yao labda kwa nini maji yamekuja yamebeba, alijenga kabisa kaweka na waya yakafunikwa, lakini mvua ilipokuja ikasomba tena waya.
Ikayasomba tena.
Jamaa aliweka kifusa kachimba, huyu injinia wa hii kampuni kachimba, lakini hakumaliza sawa sawa. Mvua imekuja naona tena imesha nini. Kwa hiyo pale pana hasa pana makutano ya mtaa wa nini, mtaa wa nani nini
Mvinjeni.
oh nini ule mtaro unaitwa Malapa, unakuja pale ule ambao unamjengea ule.
Buguruni. Ya, kuna mfereji pale tunaona unatoka Buguruni Malapa unakuja kuunganisha
Sasa ule sasa pale walipoungana pale ndio pale wanakuwa ni chanzo nini, ndio maji yakipigana yanapasua yanapita huku pembeni, wanaacha mto inapita pembeni huku, ndio yanakuja zaidi mengi, yanayotumiza zaidi ni hayo. Lakini kama panathibitiwa pale, wala hakuna mafuriko wala nini.
Lakini tulivyokuwa upande wa Kigogo pale juu tuliambiwa kwamba diwani wa huko alikuja alichimba ule mtaro na kusababisha kwamba kukawa kuna wafadhali. Ili kwa kuna nani?
Diwani wa Kigogo.
Anasema kwamba wamesema kwamba diwani wenu alivyokuja alichimba na kusababisha hali kuwa afadhali.
Watu wa Kigogo.
Wao nimenukuu maneno yao kwamba diwani
Kwa hiyo ni watu wa Kigogo wao ndio walichimbiwa.
wanasema huku ndo mlichimbiwa
Ni muda sana.
muda kama miaka
Kama siwezi kujua lini, lakini yakichimbwa walichimba, lakini pale mahali pale wanashindwa kuwadhibiti.
bado ikawa shughuli ni ile.
Nafikiri hawajatafuta nini kamili, kwa sababu pana kona alafu na hasa kona ili nafikiri wanashindwa kuifanya, na mahali pale panapigana. Ndio maana walijaribu kuweka mawe, lakini yale mawe wakaweka hawakupandisha juu, wakaweka chini. Yaani pale itakiwa ule mtu wachimbe waende chini, ule mtu wachimbe waende chini, lakini kuweka tu ule mchanga, maji ikija ya nani, mchanga maji yanabeba.
Unatamani kuiambia nini serikali ya Mama Samia?
Mimi nafikiri ombi langu, mimi nafikiri kama wangetuweza watuboreshie tu mfereji,